Karibu tena mtazamaji wa Zone Media, jina langu naitwa Victor Moshi. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi, Dmitry Medvedev, ameijibu kauli ya Rais wa Marekani Donald Trump aliyotoa hivi karibuni dhidi ya Moscow, akisema kuwa ni tishio la kuigiza ambalo Urusi halijali kabisa. Medvedev aliandika kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter, akisema Trump ametangaza tishio la maigizo kwa Kremlin. Dunia ikatetemeka ikisubiri madhara. Ulaya inayopenda vita ikavunjika moyo. Urusi haikujali. Kauli hiyo ya Medvedev imetolewa kama majibu ya kwanza rasmi kutoka Moscow baada ya matamshi ya Rais Trump siku ya Jumatatu. Trump katika hotuba yake ya Julai 14 alitangaza kuwa Marekani itaendelea kupeleka silaha na vifaa vya kijeshi kwa Ukraine, lakini kwa sharti kwamba mataifa ya Ulaya yatalipia gharama za silaha hizo. Alieleza pia NATO itasimamia na kuratibu usambazaji huo. Zaidi ya hayo, Trump alitishia kuwa Marekani itaweka ushuru wa hadi 100% kwa bidhaa kutoka Urusi na kwa nchi nyingine zinazoshirikiana kibiashara na Moscow endapo hakutakuwepo na makubaliano ya kumaliza vita vya Ukraine. Kwa maana Rais Trump anasema, tutaendelea kusaidia Ukraine kijeshi, lakini Ulaya ilipie. Tukishindwa kuelewana na Urusi kuhusu kumaliza vita, basi bidhaa za Urusi zitatozwa ushuru mkubwa. Kauli hizo zimeibua mijadala mikali kimataifa, huku baadhi ya mataifa ya Ulaya yakionekana kutopendezwa na sharti la kulipia silaha. Urusi kwa upande wake inaonekana haijachukulia tishio hilo kwa uzito wowote, bali kama sehemu ya maigizo ya kisiasa kutoka Marekani. Kauli ya Medvedev haipaswi kuchukuliwa kwa wepesi, na huu ni ujumbe wa wazi kwa Marekani kwamba Urusi haina mpango wa kutishwa wala kubadilisha msimamo wake kuhusu Ukraine kwa shinikizo la nje. Lakini katika dunia ya leo ya kisiasa ambako propaganda na nguvu za kiuchumi zinatumika kama silaha, tishio la ushuru kwa 100% linaweza kuwa sehemu ya mkakati wa kusambaratisha uchumi wa Urusi. Lakini Medvedev amejibu kwa mtindo wa dhihaka vile vile, akionyesha kuwa kwamba Moscow imejifunza kuishi chini ya vikwazo na haitaweza kutetereka kwa kauli za Trump. Lakini pia ni wazi kwamba Trump anajaribu kupeleka mzigo wa vita kwa Ulaya, huku Marekani ikijitoa katika kugharamia vita vya Ukraine moja kwa moja. Huu ni ujumbe kwa mataifa ya Ulaya kwamba mkitaka Ukraine isaidike basi lipieni silaha. Ni Trump kama vile ameamua kuwaweka mtegoni mataifa ya Ulaya. Mtazamaji, tufuatilie hapa hapa Zone Media kwa taarifa zaidi. Jina langu naitwa Victor Moshi.